Kuchukia
Ushindi wa Yanga.
wale ndondokera, kuna ushindi mwingine unatakiwa uangalie ushindi ule ndondokera tu vitu vile, kwa sababu wale jinsi walivyo kwanza wamefungiwa kwa swala la kusajili, sio umeelewa vizuri. Wachezaji wenyewe wale ndio vile wengine wale, kwa sababu muda wote pale kati unasikia tu na mwenye rasta ule, mwenye rasta ule Zemanga Soze, muda wote utasikia pale Zemanga Soze, Oscar Kabwiti. Unaona kabisa tu walivyokamata lile dimba jinsi lilivyosema, kwa sababu si ndo mambo ya Zari ndugu yangu. Mtani naye kidogo sio atoke hata bila pointi. Hii inakunongoneza hii asili siri. Ile ilibidi na yeye mtani kidogo aondoke na pointi kidogo pale tapata na naniu. Sio umeelewa vizuri, lakini anapokwenda kule Al Hilal anachezea. Umeelewa? Wale Waarabu SM akija anachezea kwa mama yake. Kwa mama kule tunabakia sisi ndio tunakueleza. Sio usajifanya sio makarobo. Sasa safari ndio tunamaliza sisi kilo moja kabisa, tunamaliza shughuli kule kwa sababu hamna timu kwanza kutusumbua. Huko shirikisho sisi hakuna timu kutusumbua. Umeelewa bwana? Mtani pale Mungu kamstiri tu asogee tu na kidogo, lakini hawezi kuvuka kwenye ile hatua makundi. Hiyo nakuelekeza, hiyo nakupa kabisa, nakupa na kwa hizo za ndani exclusive. Hata mtu nani?
Wanakwambia wana mabadiliko, nyie mna Mpanzu wao wana Mzize.
Mzize si boda boda tu yule ana lolote.
Anashinda anapotaka.
Sio anashinda anapotaka. Unajua kuna vitu vingine vinaitwa riziki filimanya taka kutana nayo tu hizo riziki za mtaani basi. Wewe angalia ule Mpanzu ule mtoto. Muda wote anapepeta pepeta kutoka huko kutoka huko kutoka huko, akimimina kule zile rasta zikipepea kibudenisi balaa. Sio umeelewa vizuri. Ukitoka hapo ukienda mbele una Ateba jitu moja, beki wanne hawapande. Wewe uliona ikisimama Ateba, beki wanne hawapande. Sasa kama beki wanne hawapande sisi shughuli tushamaliza. Ukimimina huku ukiitia pale kuna mtoto anaitwa Debora. Hatari, Debora Fernandez Mavambo ni hatari, anamaliza shughuli. Hii Simba ni hatari. Yaani hii Simba ni hatari, yani nilikwambia. Yaani mimi sijaona mtu akutusumbua sisi.
Wanakwambia uchawi mwingi ndio maana Debora amepotea sasa hivi.
Debora hajapotea, sio masuala ya uchawi. Wewe umeshindwa kuelewa. Sisi tuna kikosi kipana. Tuna
Mzamiru anawaloga sana wenzake.
Mzamiru aloge wapi? Mzamiru aloge. Wao ndio wataisha habari za uchawi uchawi, sisi tuna uchawi uchawi wapi? Sisi hatuna habari za uchawi. Sisi tuna watu pale, kikosi ni kikubwa. Sio umeelewa vizuri? Na kile kikosi kinavyo kikubwa na ule kocha wetu Fadlu, sio umeelewa vizuri? Lazima watu wapate nafasi za kucheza na wote wale wanajua. Kwa hiyo pale kama watu wanajua, ukimwacha yule Debora pale kati ni hatari. Ukimweka Ngoma balaa duniani. Ukimweka yule mtoto Kagoma, mama yangu asalala, ndo hatari kabisa. Shughuli ile mtoto Kagoma, muona balaa lake yule anavyokuwa pale, anamaliza shughuli. Yaani pale kati sisi hakuna kutusumbua. Huku nyuma ndo kabisa. Kwanza huyo golikipa mwenyewe unaona mabala yake huyo Spider. Hatari, unakizungumza Spider umezungumzia hatari. Spider umezungumzia. Wewe umeona kwanza penalty mwenyewe, umeona penalty alivyotoa ile mechi penalty imepigwa huko. Aka sio kama haitoa, yani kaikamata kabisa. Kaificha namna hii. Tuna hatari. Hii Simba ni hatari. Na hivyo unavyokuambia huko tunamaliza shughuli, tukitoka hapo tunawafuata wale Bravo wale. Na ndio takataka za Mungu. Tunamaliza hizo takataka za Mungu, tunaenda kulijaza upaso hapo, tunaenda kumaliza shughuli namna hii. Unaambia mpuliza kwanza kidogo mwana. Namna hii. Hiyo Lupaso hiyo tunaenda kumaliza shughuli kwa Mkapa atoke mtu. Mechi ya mwisho ndio tunaambia nini?
Mo anamwambia ukitaka kumchukua Faisal utafilisika, hela hamna.
Wewe.
Mmetajua milioni 800 na washinda mpaka sasa hizi.
Sisi milioni 800 haiwezi kutushinda, tuna hela kama takataka za landa. Yaani tuna hela sisi ambazo ukiziweka punda ukimpa bebe anafariki hapo hapo. Wewe unafanya maza. Wewe unajua kuna watu wanaweza kuongea utajiri, wanaongea uchizi. Yule Mo ni tajiri mtoto, bilionea. Au hujui kama Mo bilionea. Sasa hiyo milioni ukisema milioni 800 si kama shilingi 800. Eti milioni 800. Yule hatari ana hela kata takataka za landa.
Mmeshindwa, mnabembeleza milioni 600.
Hatuwezi kubembeleza yule mtoto, lazima arudi hapa. Yule
Mchezaji mzuri kama yule mnashindwa kutoa milioni 800 mpaka sasa hivi.
umeshindwa kuelewa. Amna, wakati wake ukifika atakuja, kila kitu kina wakati. Pale sasa hivi simuona tu walikuwa pale. Yule atakuja, sisi milioni 800 tushindi, sisi tuna hela. Sisi tuna hela, tuna pesa.
Tajiri mtoto.
Tuna hela kama takataka za landa. Tajiri Mo, boss kubwa, Mo, Zindabal, Zindabal, Zindabal.
Kocha kalalamika kule eneo la mbele aliko sawa, ndio maana anamtaka Faisal, mnafeli kumchukua.
Hayo maneno tu ya majirani, ya maneno.
Zungumza kocha mwenyewe.
Sasa wewe utasema eneo la mbele liko sawa. Hao wanajifanya eneo la mbele liko sawa, wana magoli mangapi? Si umeona hata kwenye vigoli vyao wamekuja kufufuka juzi tu hapo. Si toka kitambo tunatia mtu chuma, ukija ukikalia tunakupiga chuma, ukipiga tunapiga, ukija kushoto kulia chuma, ukija huko yani ni chuma. Sema wao kinachowastiri kitu kimoja na sisi tushawashtukia, tumeelewa vizuri, kwa sababu badala yao kukimbia kule kukutana wanatumia sindano za uzazi wa mpango, wakaja huku tulipokuwepo sisi, wakaja kutafuta vidawa vyao, na sisi tunaambia sisi tunamaliza shughuli huku kwa walipokuja tunamaliza shughuli.
Nakwambia watawahamisha, mtake msitake.
Uwezo wa kutuhamisha sisi hawana, uwezo wa kutuhamisha sisi hawana. Ila mwenye nyumba yetu KMC ndo kakaa kawaambia kabisa, huku habari za kutumia sindano za mpango huku hakuna. Kama kule wamekimbia ajifanya wao kodi, kumbe wameshtukiwa, kamera zimewaka, zamu wamewasha kamera namna hii zinawamulika wanavyofanya mambo yao ya kichawile kichawile. Ila huku walipokuja safari hii hakuna maliza kichawile chawile, sisi tunamaliza shughuli na uwezo wa kutuhamisha sisi hawana. Hiyo nakuelekeza. Ukitaka kujua kama uwezo wa kutuhamisha hawana, sisi ndo tunaongoza ligi la kwanza. Sio, umeelewa vizuri? Sisi ndo tunaongoza ligi. Uwezo wa sisi kutuhamisha hawana. Na hapa tunamaliza shughuli. Tumemaliza raundi ya kwanza tupo juu, na raundi ya pili inakuja hii tunamaliza shughuli. Kombe lazima lishuke. Uwezo wa kuchukua mara 4 mfululizo kama sisi tulivyochukua pia hawana.
Pia labda muame uwanja ndio mtachukua ubingwa.
Wao waje tunaanza gani?
Mwapata.
Wao ndio wametufuata sisi na sisi tunataka tuonyeshe kama sio watu hatari, tunaendelea kumaliza shughuli. Wao ndio watakimbia. Wao watakimbia wao na kuelekeza vizuri.
Kweli.
Yaani kwa swala la kukimbia watakimbia wao. Sisi huku bado kabisa. Wewe utakimbia kimbia. Una mpanzo unakimbia vipi? Msema una mpanzo. Pila lile kanyaga twende, una mpanzo unakimbia vipi? Una watu viberenge, una watu wanacheza. Ukija huko nyuma hizo beki zetu unaambiwa kama winga akipanda huko, akipanda Shomari Kapombe, akipanda Mohamed Hussein ni balaa.
Unaona walivyohamia pale goli moja kwa tabu sana.
Simba. Unasemaje hapo?
Unaona walivyohamia mmepata goli moja kwa tabu sana dakika za jioni.
Umeshinda kuelewa. Sisi tulikuwa tunaangalia kimataifa. Sio, umeelewa vizuri? Unajua ili uwe mkubwa lazima ufanye vizuri kimataifa. Swala la Simba kuwepo, yani kwanza hii ligi yetu kuiona kuwa imepanda chati na kuwa nafasi bora, sio swala la kusema ati oh huyo mtani, ni sisi Simba Sports Club. Mapambano yetu ndio yamesababisha mpaka ligi yetu kuwa katika nini? Katika ubora. Sasa wao kutuambia swala ati sisi tunapata kwa tabu, hapana. Mipira kuna wakati unataka ucheze pira mikakati. Pira maendeleo, pira mbinu. Sio, umeelewa vizuri? Na huko tunapokwenda sisi tunaangalia tupate pointi 3, tusogee mbele.
Baya kula.
Ukijikanyaga tunapiga. Ubaya ubwela.
Basi.
Kwa hiyo Kani, mechi ya leo unaipa ushindi asilimia ngapi?
Gusa achia, gusa achia twende kwao. Gusa achia twende kwao.
Mechi ya leo unaipa nafasi gani?
Mechi ya leo kama kawaida mimi nashinda na tunachukua pointi 3.
Anapigwa huyo. Huyo anapigwa.
Umeelewa? Sasa
Huyo anapigwa.
anza umeona sasa. Kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Ukisikia mtu aitwa kubwa jinga ndio hilo.
Wewe.
Sasa hiyo haiwezekani linakuja hapa, anakuja hapa eti anakuambia eti mimi eti maneno.
Gusa achia. Ukajinga. Wewe au maneno tu. Au maneno.
Kwanza ukitaka kumjua anapopenda Simba mwangalie kwanza kavaa nguo gani.
Alipojipanga hapo. Wewe, tuli. Hii maniu. Hii maniu.
Alafu ajifanya yeye Yanga.
Hii maniu.
Wewe unaona vizuri. Hao ndo mamluki.
Wewe tulia. Achia twende kwao.
Ili ufike lazima uwe na watu wachawa kidogo.
Gusa achia twende kwao.
Hawa ndo watu tuliwapeleka kule kwenye timu ya Yanga, wawape kama matumaini hivi, wakati huko sisi tunashinda.
Timu ya Yanga. Matumaini gani? Matumaini gani?
Yeye Simba yeye.
Kwa hiyo Kani, kwa hiyo unasema leo Kani atoboe.
Kani leo atoboi. Kani leo atoboi. Mpira anaipa moyo ila katika timu ya leo nampa karata yangu Mwarabu.
Anajipa moyo tu. Mwarabu anampiga ngapi huko?
Mwarabu. Mbili tu. Mbili tu. Mtani wangu huyu wa jadi. Anapigwa mbili yo. Mbili yo.
Jembe shaliheshimisha taifa, inatosha.
Inatosha, enough. Kwa siku ya leo, jana kwanza tumecelebrate vizuri.
Ngoja.
Bwana Kani umemsikia?
Yanga
Taifa haliheshimisha taifa kwa sababu haiwezekani mtu eti unashinda bado uko nafasi ya tatu. Wewe una akili vizuri. Sasa mimi sijacheza, niache kwa mshindano swala kama hilo.
nafasi ya tatu.
Niache msinivuruge.
Wewe mtani vipi?
Niache kwa msinivuruge. Mimi niache.
Kavurugwa. Mechi bado kashavurugwa.
Angalia.
Mechi bado kashavurugwa.
Naomba ulinzi, naomba ulinzi.
Ulicho kuvuruga.
Naomba ulinzi. Naomba ulinzi. Ubaya ubora. Naomba ulinzi. Naomba ulinzi. Kwa sababu naomba ulinzi.
Gusa achia. Gusa achia.
Naomba ulinzi.
Gusa achia.
Kalale nyumbani kwako.
Twende kwao.
Umeona?
Kila Jerumani mashine wewe.
Twende kwa Clement Mzize dukani kuchukua pamba.
Umemsikia mwenzako anapokuambia.
Twende kwa Clement Mzize pamba.
Wao kubeza sana. Wewe una kikosi kipana.
Unajua, ngoja nikwambie, mtu timamu na mtu mwenye akili anaweza akaongea ajishawashaua, lakini utimamu upo, kwa sababu inawezekana unashinda bado uko nafasi ya tatu, alafu unakuja kuongea na mimi hata kucheza sijacheza, nipo nafasi ya tatu.
Una pointi ngapi? Mtani una pointi ngapi?
Sasa unatapondika calculate za kwako utoe.
Una pointi ngapi? Nakuuliza mtani wangu una pointi ngapi? Wewe una pointi ngapi?
Mimi nina pointi 6.
6. Una pointi ngapi?
Kwenye kundi langu nina pointi 6.
Una magoli mangapi?
Magoli za magoli. Yaani magoli hapa ndo nyumbani kwetu. Unaweza swala magoli.
Nyumbani kwenu yeye?
Nikuulize wewe kwenye kundi lako wewe una pointi ngapi?
Gusa achia twende kwao.
Mtani leo mama unamwahidi aandae bei gani? Mama aandae bei gani? Jana imechukua milioni yangu 15. Leo namwambia mama aandae bei gani?
Mama andae milioni 20.
Milioni 20.
Mama andae milioni 20.
Una uwezo hata milioni 5 kuipata.
Una uwezo huo.
Una uwezo.
Una uwezo huo.
Hata goli moja hata kupata.
Kama nakushambulia sana hivi.
Na ndio maana nikwambia ninaomba ulinzi.
Una timu wewe ni gusa dondoka, weka penalty. Huko hazipo shirikisho kwa waliofeli. Huwezi kupata penalty.
Loser.
Huwezi ruhusa kwa waliofeli.
Uko loser.
Huwezi kupata mtani.
Fika finali kama ilivyofika Yanga Afrika.
Wewe mtani.
Tulifanyia filigisu na Mamelodi Sundowns.
Mtani una timu. Mimi nina Kevin Mzize.
Tulifanyia filigisu na Mamelodi Sundowns.
Sawa, nina Pisi Dube. Mimi nina Aziz Ki na Pacome.
Ah?
Wewe una nani?
Una nani?
Wewe una nani?
Una nani?
Wewe una nani?
Shughuli alifanyia na Pacome umeiona hujaiona?
Kuimba kupokezana.
Pacome Zouzoua.
Taarifa tumeipata jana, umewapokea TP Mazembe.
Kama nyinyi mnaimba tutakusababu mimi nilisikia Khadija Kopa na mtoto wa mwisho na hisi ndio huyu sasa mtani Kopa.
Tumewafunga nyote.
Yupi huyo?
Mwana Khadija Kopa. Kwa sababu hawezi kutaarabu kama hizo nyingi, kuimba kupokezana. Sasa nisikilize nikuelekeze kitu kimoja uelewe.
Nakusikiliza.
Nataka muelewe kitu kimoja mtani.
Una ubayo bwela.
Wewe umeshacheza mechi zako 4. Uko nafasi ya 3. Una magoli sijui magapi, sijui magoli takataka ya Mungu. Mimi ndo naenda kumaliza mechi yangu ya 3 leo, napiga mtu chuma na ninakaa nafasi pale juu pale. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo lazima ujue kutofautisha kati ya mimba na kitambi. Sio kila mimba ukiona unajua wewe kitambi tu. Sio, umeelewa vizuri? Na nakuelekeza kitu kimoja uelewe mtani. Mtani panya hata umwe vipi hawezi kukubali kutembelewa na paka.
Hayo maneno tuweka kwenye kanga yapo.
Mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka.
Hayo maneno hata kwenye kanga yapo. Atubebeshe na maneno yako. Mbele nyuma, mbele daima.
Bwana mwenzako alisema hapa kwamba nyie mtakuwa kwanza kufuzu japo mmepata alama hivi karibuni kwa timu moja TP Mazembe.
Yeah. Walikuwa wanatudharau sana, wanatuambia mambo ya taarabu, mifumo yao, lakini kocha alivyokuja tumepata hamasa. Gusa achia, twende kwao.
Twende kwao.
Gusa achia, gusa achia.
Twende kwao. Twende kwao.
Na leo tumethibitisha na imani na timu yangu, ndio maana TP Mazembe jana katulia goli 3-1.
Una imani na timu yako.
Hajafurukuta. Ila leo katika fair mpira na muomba leo mtani wangu, japokuwa naomba mimi mabaya nidondoke yeye afurahi, ila leo namwombea mtani wangu ashinde ili taifa letu tuwakilishe wote, tupite hatua hii ya makundi tusonge mbele.
Kubali kukaa kwenye uzalendo.
Nimekubali uzalendo kwanza. Uzalendo kwanza.
Jana watu walipiga makofi ile goli wacheza na mashabiki wa Simba, goli la Mzize ile.
Ile bwana ile kafu wenyewe ile kafu kama kafu ile goli bora la msimu Champions League, ile goli la msimu.
Goli gani lile? Goli gani?
Goli gani vipi? Ile goli la dunia.
Asa lile goli hata kina nani anashinda nani Faru Jeuri, ukipanda juu Faru Jeuri.
Nani? Hiyo ndondo hiyo. Hiyo sio ndondo.
Somalanga Ongwere, Somalanga Ongwere lile goli kashashinda sana hapo Sinai.
Hata Ateba anaweza. Hata Ateba anaweza.
Sio, umeelewa vizuri?
Ateba anaweza.
Hiyo sayari nyingine ukisema Ateba ujue umetaja sayari kutoka dunia ya watu wenye akili zao.
Ateba sasa ni
Sayari ambayo ukiiweka pale hakuna mtu anapiga kelele. Alafu kuna kitu kimoja nilikwambia.
tulia. Mbona hivyo?
Panya hata umefika hawezi kukubali kutembelewa na paka.
Twende kwao.
Hawa hawawezi kujifanya eti mtani tunakuomba wewe ushinde.
Kwao. Kuja nyingine.
Hapa ubaya ubwela. Mimi naonyesha ubaya ubwela.
Jamani,
Yaani naendeleza ubaya ubwela. Yaani mimi naendeleza maajabu yangu.
mtani. Mtani.
Sio, umeelewa vizuri?
Mtani.
Nisikilize kwanza, nisikilize kwa umakini.
Mtani. Subiri kwanza.
Mimi ndo mzee wa ubaya ubwela.
Nakusikiza mtani. Ubora.
Yaani naendeleza kipigo kimataifa na kama kawaida najichukulia pointi zangu na kaa juu pale mahesabu. Sio, umeelewa vizuri?
Msimu kwenye ligi umekula ngapi?
Msimu wewe umenipiga ngapi?
Young Africans.
Hicho chuma kimoja cha kuacha na unajua ngoja kupiga kitu kimoja.
Hujui.
Yaani hapa sasa nisikilize.
Usibabaishe maneno mtani.
Ukileta habari za kwenye ligi ndo namuuliza hilo goli anasema kanifunga kashinda nani? Wewe nimekupa uwezo wa kunifunga mimi una. Goli lile nimekupa.
Ulipopigwa 5.
Nisikilize, unaleta habari za mwaka uliopita. Wewe 5 mimi nimekupiga 6.
Ukipelekewa moto mtani unajiweka. Ukipelekewa moto unajiweka mtani.
Wewe unaweza kunipeleka mimi moto?
Sasa ilikuwaje, alifunga nani goli na ilikuwaje?
Goli eh? Goli ndio maana nakwambia uwezo kunifunga una kwa sababu huna mpira kunifunga mimi. Umeelewa? Wewe huna mpira kunifunga mimi ndio maana nikauliza goli ameshinda nani? Goli kashinda nani? Huna mtu anashinda goli. Ina maana wewe wachezaji wako wote waliokuwepo mpaka wewe huna mtu nikashinda mimi. Eh? Ndio maana nakwambia uwezo huna. Sasa nakuja kukuonyesha sasa. Unaona kwanza kile Ateba. Ateba mwili nyumba kama wao.
Kitu bora Ateba.
Ateba mmoja ni sawa sawa.
Mchezaji anaona mchezaji mchongo ule.
Eh bana. Ateba mmoja ni sawa sawa na wachezaji watano wa Yanga.
Ule mchezaji wa mchongo.
Beki tano. Ateba mmoja ni sawa sawa na wachezaji watano.
Anamzuia nani pale?
Sasa wajipange. Huo mpango mmoja ni sawa sawa na wachezaji wawili.
Jamani, tatizo ni sasa
Sio, umeelewa? Mpango mmoja. Sasa je, jifikirie. Ana swala gani?
Ana kipi cha kunitosha mimi? Kama Ateba mmoja sasa wachezaji watano, Mpanzu mmoja sasa wachezaji wawili, wachezaji saba washakufa bado huko sijamweka Debora Fernandes Mavambo, bado huko Kibu Dennis huko. Wanamjua wenyewe Kibu Dennis wanamjua. Mzee wa shuti hapa na Mbagala.
Mchezaji wa mchongo.
Yule ndio jitu la mtumba halina kuchoka.
Wewe mchezaji wa mchongo.
Yaani yule ni kama mchezaji PS5, yani mpaka afe kwenye game.
Hivyo mchezaji wa mchongo.
Mpaka game inapiga shot.
Bwana Saido umemsikia huko anakuambia mkimkosa Aucho amtembei.
Bana, kwanza namsikiliza mtani anachokiongea.
Umemsikiliza pointi zake lakini
Ni ndugu yangu, ila hakuna namna. Leo lazima nimueleze ukweli, leo hawezi kutoka, gusa dondoka, weka penalty kule hakuna. Umakini upo, ninajua. Kule ndugu yangu wewe ushapotea, pointi zako 6 zinakutosha. Asante kwa kushiriki mtani, na wewe ulikuwepo japo ni kwa walioferi, sawa, ila mtani huna timu.
Best loser.
Ila kwa sababu sina shida na wewe mwandishi, sina shida na mtani kwa sababu alishaniambia yeye anatengeneza timu.
Best loser. Best loser. Loser.
Kwa hiyo sina cha kumueleza, ila namwambia asante kwa kushiriki leo, ndo bye bye. Kama TP Mazembe alivyoondoka jana.
Best loser. Best loser.
Mazembe kaongea sana, hao wamempokea, mara basi usipande, mara sijui nini, mara kwenye vyumba hao wenyewe.
Madawa nini hawa
Na huyu ni mmoja wapo aliyekuwepo kati ya hilo kundi waliokumpokea TP Mazembe.
waloenda kumpokea TP Mazembe.
Huyu ndugu yangu wa karibu, mimi lazima niseme ukweli.
Ngoja.
Ngoja basi tushaongea, lakini tumesemaje?
ndio mnaukataa.
Umewapokea, tumewafunga 3, unaona kwenda kufa. E bana mwandishi, ninasemaje? Huyu hapa kesho jibu utakupo naro, anakufa goli 2-0.
Bana. Mimi namwambieje? Kama mimi sijashinda leo Simba Sports Club, ninampa ofa ya kumlisha mwezi mzima yeye na familia yake.
Kabla kisha kitu gani?
Tuna rekodi kule.
Rekodi huyu bwana Saido, kuanzia chakula cha asubuhi, cha mchana na cha usiku nitamlisha mimi kama mimi sijashinda leo, sijaondoka na pointi 3.
Ndugu waandishi, mmesikia kauli mbiu yake?
Namwelekeza huyo Saido.
Bana, mimi nashukuru. Na mimi namuahidi
Kwa sababu huwezi kukwangua ukoko kwa kutumia stiki. Sio, inaelewa? Kwa hiyo mimi ni wa kimataifa, yeye hawezi kushindana na mimi wa kimataifa. Nimempa hiyo ofa bwana Saido.
Sia.
Nashukuru, naomba hizo wadi zikae sawa. Na mimi namuahidi kama leo hakishinda au akitupata sare, mimi ninampeleka kwenye duka la Clement Nzinze, nitamnunulia pamba za kuvaa miaka 5.
Mimi shashinda. Siwezi kuvaa jezi mimi ya mimi
Huyu mwanangu mtani, namnunulia pamba kwenye duka la Clement Nzinze.
Tunanunuliwa pamba kali, sio jezi ya Yanga lakini.
hawatoi kutoka Yanga.
Mtani, mtani kwenye goli la jana umeliona Mzize?
Nisikilize. Kitu alichokiahidi ni kwa sababu anajua kabisa kwamba mimi leo siwezi kufungwa. Si umeelewa vizuri?
Umeona umeona?
Anajua mimi siwezi, mimi nashinda.
Ndio kwanza mzee Simba.
Namaliza shughuli. Mimi namaliza shughuli. Hakuna mtu akunisumbua. Hakuna mtu akunisumbua.
Bwana mtani umemsikia wewe?
Gusa tia.
Bana mtani
Usiniambie kabisa pia.
Gusa tia.
nimemsikia.
Hapa wala ubwela.
Jana kama hakujatokea kitu, wameongea sana, goli moja tumefungwa la penalty la mchongo.
Ubwela.
Wameshangilia sana. Wameshangilia sana.
Utakwenda kutoka.
Umeiona hiyo baba? Hiyo boka kaipitisha moja pa. Huyo mtoto mmoja wa Wydad hadi huyo Clement Nzinze huyo kaipitisha kaipiga kama Ulaya, magoli yafungwa na Messi, Ronaldo, Haaland wa
Haaland huyo.
Goli la wapi?
Tanzania huyo.
Uwezo wao ni mdogo ndo tabia.
Unaona eh? Mara sio kutoka hiyo na Aziz Ki kapitisha.
Haaland.
Yaani mara ngapi kushuka?
Au Aziz Ki kaisha. Ni kazi yenu kutukandia, kutuongelea vibaya. Sisi tuna wachezaji gari.
Gusa tia. Twende kwao.
Huo ni mfumo wa gusa tia twende kwao, inawauma, wanateseka.
Mara ngapi wao kuanguka? Hata utasikia
Na ole wako mtani uone KMC Complex. Mimi nakufuata kwanza, mtaarifa ninazo kwamba unahamia Azamu.
Popote ulipo sisi tupo.
Wanazisikia mtani.
Ya mai wake bwana anawafuata.
Wewe ni mai wangu kwa uongo.
ngoja,
Sikia.
Wewe mai wangu.
nataka nikuelekeze hiyo sentence uliyoiongea.
Mimi mai wako sio mai wako.
Neno mai nisiwezi kukataa. Ila kwa sababu naelekeza maana yake.
Kakubali.
Na kwanza nashukuru.
Kali kwamba yeye ni mai.
Sasa nisikize. Kwani mai ni nini? Mai si wake, si ndio? Sasa nataka nikuelekeze hilo neno mai lilipo. Na mimi ndio maana nikashukuru walipopiga makofi kwa sababu hawakujua kumbe wameingia kwenye msitu ndani, kwenye msitu wa moto. Ukizungumzia neno mai, sio umeelewa vizuri? Hapa kibongo bongo, wewe kama unafanya kazi yako, umehamishwa na kampuni yako, umeenda nani kufanya kazi Mbeya. Nani atamfuata mume? Mwanamke au mwanaume? Anayemfuata kule kazini?
Kwanza wanahangaika sana.
Mwanamke.
Uwanja wametukimbia.
Wewe umenifuata mimi mume wao.
Hii uwanja
Umeelewa vizuri? Mimi ni mume wao. Nimehama huku, unaelewa vizuri, nimekwenda kufanya kazi KMC. Nimehamia uwanja wa KMC Mwenge.
shirikisho. Ungekuwa shirikisho
Na mwanaume wao.
Sasa mke wangu katoka, kaona mume wangu haiwezekani.
shirikisho. Shirikisho.
Huko huko KMC Mwenge unakula vitu vingi, vitu vizuri. Wakanifuata, ndio maana wakaleka neno la mai. Umeona neno la mai? Wameona wamfuate mume wao.
Umenielewa vizuri au?
Mwandishi,
Mwanaume lazima umfuate mumeo anapokwenda kufanya biashara.
best loser.
Biashara ina maana mimi biashara zangu sasa hivi ziko Mwenge.
Best loser. Wewe best loser.
Biashara zangu ziko Mwenge.
Wewe best loser.
Kwanza Simba nguvu moja, ujiulize kwa umakini.
Naomba ulinzi tayari. Sawa sawa.
Nguvu moja.
Bwana umemsikia? Umemsikia
Mimi nimemsikia, mai wangu nimemsikia alichokisema yeye ni kwamba anaamua kuachika kwenda
Best loser. Loser.
Pia ni watu wa misukule na Simba lazima
KMC, I mean kwenda Azam. Sawa? Ila mai wangu kwa sababu ninakupenda. Mimi ninachokuomba kabla hujahama, tupige moja kwanza.
kwa ng'ombe hawezi.
Alafu ndio utaamua mie Burundi au utaamua uhamie wapi, uhamie Azamu. Alafu mtani, alafu mai wangu, ninachokuomba ni kitu kimoja.
Loser. Chia.
Ninachokuomba ni kitu kimoja. Nakuomba usihame ligi.
Mechi 4, pointi 4,
Alafu nakuomba ile tabia yako ya kutoa vitu kuanzia leo uache.
Magoli manne. Magoli manne.
pointi 4, magoli
Magoli manne.
Wewe unatupa hasara.
hapo mnaitwa kibingwa.
Serikali
Maana kitafanyika sio?
Tusikilizane.
mama anatumia gharama kubwa kutengeneza uwanja, unaharibu uwanja mtani, tabia uache, ukue, badilika, cheza mpira.
Bwana, wananchi mwenzangu, jana nimechukua
Wanaharibu miundombinu.
Unaharibu uwanja.
Bana sikilize. Alafu wewe leo uje Yanga.
Acha tabia.
Kwa sababu haiwezekani mbona mdoto huu unawapa mic ya.
Miaka yote
Mimi sinasikiliza hoja. Wewe si umeshaongea.
Nishakufuatilia. Nimekugugo.
Wewe si umeshaongea.
Nimekugugo.
Wewe si umeongea.
Ndugu mtangazaji,
Tunasikiliza mmoja mmoja.
Nimekugugo. Nimeona nayo inawezekana ukawa Yanga kwa sababu haiwezekani mic wape haya tu muda wote mtu.
ndugu
Ndugu yangu kaja huku wa Simba kumpa mic.
Wewe si umetoa maoni.
Sombe Michael Moshe toa maoni.
Wewe umetoa maoni wa Simba.
Sasa sawa na
Anafuata wa Yanga akatoa maoni, au sio?
una uswa
Maoni anayofuata anabidi atoe kaka tumsikilize, ni wa Simba sasa, au sio?
na hiyo kwa kwanza ngoja.
Sio pointi. Sio pointi.
Wewe umeshaongea.
Una pointi.
Hawa Yanga wawili, Simba mko wawili, mzee kaja kukusikia.
Usiachie
Ubaya ubora.
usiachie ubaya bora msimu gani?
Tusikilizane. Tatizo, naomba ulinzi. Kwa sababu hata kunisikiliza.
Sisi ni mabingwa.
Umeelewa? Kuna kitu kimoja mimi kwanza nashukuru kitu kimoja.
Bingwa wa nini?
Nimewaelekeza neno la maana mai, wameelewa.
Mabingwa wa
Umeelewa vizuri?
Mabingwa.
Lazima umfuate mwenzio, mumeo,
wa nini?
Ligi. Msimu gani?
anayeonyesha mama ajabu anapokuona kama kikazi,
Tanzania. Tanzania.
Timu gani?
lazima na wewe ufunge vilago ufunge vilago vyako vya nyumba uende kwa nani?
Ubingwa. Tumechukua.
Kwa mumeo, ili kule anapofanya kazi maisha yafanyaje?
Ila kwa mzee. Tunaishi katika msemo.
Maisha yaende.
Elewa?
Neno lile ndio maana nikafurahi walipopiga makofi.
Yaani ni jana.
Bwana mzee njoo basi hapa.
Unateseka jana Yanga kushinda.
Mzee njoo hapa kwanza tupige story.
Simba.
Karibu ndugu yangu.
Unateseka na nini?
Bwana wananchi umewasikia jana wameweza kupata ushindi, ndo wanatamba hapa.
Sababu ya TP Mazembe. Nipe hongera.
Wamesema wameliheshimisha taifa, ndo timu ya kwanza kuscore goli nyingi katika ligi ya mabingwa hapa mara ya kwanza.
Nipe hongera kwanza, nipe mkono, nipe mkono. Mzima sio mbovu.
Ninavyotazama Yanga ni timu ambayo inajitahidi ila kupitia nguvu za Simba. Kwa nini nasema inapitia nguvu za Simba? Tunatolea mfano. Umeshaona? Pasipo kelele za mama, baba hawezi kufanya vizuri. Simba ndio timu ambayo imetikisa.
Kabisa. Safi.
Umeshaona? Katika kutikisa kwake robo mara tano, hawa wakiwa hawapo.
Safi.
Umeelewa? Wakiwa hawapo, wala hata kwenye ratiba haipo.
Kabisa.
Sisi mashabiki wa Simba haiwezekani sisi tukawa tunaenda robo, wenzetu wanaishia nyumbani. Ndio maana ikaitwa timu ya mkoa. Tukaona tufanyeje ili wenyewe waje huku tupiganiane, tuongeze pointi ile vilabu vyetu kwa nani Tanzania iwe juu.
Mwelekeze ajue.
Tuwaingie tuwapigie kelele. Ndio Manara akasema ya kwamba hawa ni utoporo.
Mwelekeze ujue.
Maana ya utoporo ni timu ya mikoa.
Waelekeze.
Simba ni timu ya mbele huko. Umeshanielewa? Tufanyeje ili tuweze kubishana nao? Tuingie kwanza kwa chimba. Utopolo afanye vizuri. Ni timu ya mkoa. Wakaona wanachosema ni kweli. Kwenye wako kimataifa si tuko huku. Wana makombe 27, robo mara 5. Tuna makombe 30, robo mara 1. Sisi ni timu.
Umeona mambo?
Basi tukazane.
Umeona mabalaa?
Akatoka Chama, kaenda Yanga ambaye amefikisha Simba robo. Kaja Bareka ambaye amefikisha Simba robo, ndo akachukua, inabidi na wenyewe wajitahidi waende kule.
Simba hiyo.
Kwa bila Simba hawa si kitu.
Umemsahau na Israeli Mwenda. Israeli Mwenda. Hiyo ni Simba B, Israeli Mwenda. Mkude, mwelekeze, si Simba B hiyo.
Kingine nakuja kwa upande wa Simba, anasema sisi ni mai. Maana ya mai naelewa ni
Wewe ni mai.
Mai.
hivi. Simba ndio timu ya kwanza Tanzania inayocheza na misukure. Nitajie Tanzania hapa ni timu gani inayochinja ng'ombe? Timu ya kwanza Tanzania inayochinja ng'ombe wanakula supu ni timu gani? Tuna timu ngapi? 15.
Anajua nini huyo?
Sawa? Timu ya kwanza ni Yanga. Na inachinja supu kwa mchezo upi? Wa Simba. Umeshaona? Lengo la kuchinja supu ni nini?
Ni kushangilia au ni kufurahia? Tukifurahia tunapiga pilau, tunasikiliza na mziki. Hawa hawana mziki, wamekaa kama wako msibani. Huko ni kwa mganga.
Supu hiyo jamani, kama sadaka hiyo au pongezi wana.
Supu wapi? Tuna dini ya Kiislamu inachinja. Unakuta wananchi wanafaidika kupitia zile nyama. Bwana, ni sikukuu ya kuchinja, tusherehekee. Mbali na hapo, ukiona nimechinja ng'ombe, kuna mziki, kuna pilau, watu wanacheza. Jangwani muona kuna mziki? Na baada ya kuchinja ng'ombe kuna kitu gani kimetokea mbele? Simba kafungwa. Muulize Chama, ulikuwa na mpira unampakia unampasia nani? Umeona? Chama na mpira hapa, anamuona Kapombe na mpira kule wakabe upi? Hii timu iko juu kimtandao, kimpira iko chini. Ivuke maji uone kama inakuja na matokeo hapa. Hivi ule mpira wa Zanzibar umetua wapi saizi?
Chai umetawala sana kwao.
Hamna kitu. Ni porojo za sasa nakwambia IBENGE uje kujifunza kwao. Mmoja kujifunza nini? Aliyechukua barani Afrika uje jifunze kwenu. Ila nyie kwanza mnatuaibisha.
Mimi nimuelekeze kitu kimoja asichokijua. Mtani. Kwanza ujue lile neno ulupaso kwa Mkapa atoki mtu. Hilo neno limekuja na sisi Simba Sports Club, wazee wa ubaya ubwela. Umeelewa vizuri? Rais Benjamin marehemu Benjamin William Mkapa wakati anatoka kwenye nani zake ziara, anashuka pale airport, anakuta Simba Sports Club mashabiki wamejaa uwanjani kwa sababu ya kuipokea Simba badala ya kumuondoa Mwarabu.
Nikusaidia.
Juma K Juma anatoa mikwaju ya penalty, wanakuja pale nampa hiyo, anauliza
Kwanza
Mtani umesikia?
marehemu mheshimiwa, anauliza hawa watu wamekuja kunipokea mimi au wakamwambia bwana hao wamekuja kupokea Simba Sports.
kuna timu yake imefanya vizuri, wachezaji hawajalipwa mishahara.
Ndio tabia yao.
Umeshaelewa?
Tabia yao.
Kwa hiyo akaona kwamba hii kesi sisifike kule, tumalize hapa basi, nisukume gurudumu hili.
Tabia zao.
Mama kila goli milioni 5. Umeshaona?
Wakalipa madeni
Mama amefanya kitu kikubwa sana. Lakini miongoni mwa hao tayari wachezaji bado wanalalamika.
kabisa.
Kafungiwa mara mbili kuto kuwalipa. Iga mfano Simba wewe kanisani.
Tokea wapi huyu? Kanisani wapi?
Tayari.
Iga mfano wa Simba.
Tayari huko tayari.
Unaona?
Tayari, tayari.
Iga mfano wa Simba. Simba ni timu ambayo inaogopeka mpaka mbinguni inajulikana. Ukisikia Simba wa Yuda ndio huyu anayetikisa barani Afrika.
Anajua semaji pa jeuri.
Ebana mwandishi, naomba tuende sawa, tusidanganye umma.
Anajua.
Young Africans hajawahi kufungiwa kwa sababu hajafanya nini?
Ya kuvunja vitu.
Hajalipa madeni wala anadaiwa.
So Yanga nasema Yanga, mtakubadilisha majina Yanga.
Yale ni maneno, ni watu wanazungumza. Niambie ni mwaka upi ambao Yanga alishindwa kusajili kwa sababu kafungiwa? Tukumbushane bana, tuongee mpira, tuachane na ushabiki.
Kamuulize Morrison.
Naomba nikuulize
Aha, sawa.
Kamuulize Morrison.
ni mwaka upi? Nikumbushe kitu kimoja.
Kamuulize Oprah, kamuulize Oprah.
Nikumbushe ni mtani, mwandishi, naomba bwana mtu mzima aniambie mtani ni mwaka upi ambao Young Africans alifungiwa
Madudu aliondoka kwa heri kwa furaha.
Kamuulize Oprah.
akashindwa kusajili? TP Mazembe tunajua kafungiwa.
Kamuulize Augustine Oprah. Kamuulize Oprah.
Sababu anajua sisi hazituhusu.
Kamuulize Oprah.
Okra Madudumbia kocha.
Mimi nataka uniambie ni mwaka upi Yanga, achana na maneno.
Nisikilize.
Ni mwaka upi wewe ambao Young Africans kafungiwa kashindwa kusajili?
Weka pia mwaka kwa maana mmesema binadamu tunakutana.
Kamuulize Oprah.
Baada ya kuchinja ng'ombe unasema bado tutakutana. Mimi nakwambia hivi, kamuize Okra na Madudumbia.
Mimi
Hao wote wapo.
Watakwambia
Kuna makocha.
mwandishi
Au kama ikishindikana ukikosa kocha ukamuize Faisali, kwa nini mna kesi na watoto? Wale ni watoto wa nyumbani, inabidi tuwatunze.
nimekuelewa.
na mtoto mnaendelea sukari, si mna matatizo
Ile ndio taifa letu. Faisali ndio kijana tunayemtegemea.
kabisa
Ukishindwa kumlipa mshahara umeshindwa kuilipa Tanzania.
kabisa.
Ukimfanyia vibaya vijana wa nje watashindwa kuingia umrani kwa sababu timu hazilipi. Mjifunze.
Nimekuelewa mtani.
Naomba nikupe mfano mmoja.
Naam.
Chukua mfano huu kwa Simba. Mkumbuke mzungu amevunja akiwa Zanzibar.
Mzungu nani?
Akarudi hapa na akazavii. Umesikia kesi?
Nataka nikuelewe mtani.
Tena taratibu, umeisikia kesi kwamba Simba amesimama, mzungu kavunja mkataba kinyume na makubaliano kaondoka? Umesikia kesi hiyo?
Amezima data huyo, anaelewa,
Haya. Mtafute Sako.
Anakunyamazisha huyo, kusikiliza wewe tu muda wote.
Umeshaelewa?
Ana point.
Subiri, mtafute Sako. Sako barua imekuja Simba kwamba umemuuza kabla ya kulipa nani kule. Akasema isiwe tabu. Mimi ndio Mo. Umeshaelewa? Mimi ndio Mo. Sako njoo.
tajiri.
Nikibunda kingapi una subiri, kaa kimya.
Akalipa.
Subiri kwanza nikupe yaliyomo ndani, wewe hujui, wewe mtoto wa mama wewe. Akakusanyia kitita Sako mwenyewe na kwenda kukabidhi. Sasa anacheza wapi?
Hebu kamuulize Faisal sema unahitajika na Yanga kama hajakupiga ngumi.
Umemsikia mtani kwamba
Bana mtani mimi ila nataka nikamkumbushe
Ana huyu.
nyinyi wababaishaji wanasema.
Kwanza naomba niongelee naomba niongelee mchezo wa leo.
bana, anaweza akasema ni mbabaishaji. Yeye uzuri kasema kwamba yeye anadaiwa ila analipa madeni,
Bana, tuongelee mchezo wa leo
Acha tuongelee mchezo wa leo.
lakini uhakika haupo.
kwa sababu
Ila mimi ninachotaka nimuelekeze ni kwamba mara 4 mfululizo hajapata pointi 3 kwangu.
sema sasa
Mara 4 mfululizo namhesabia haraka haraka. Mtani leo mimi na ubingwa mara 30. Leo hii mimi ni mara 3 mfululizo naenda mara ya 4. Mtani wangu mimi hapa juzi kati nimetoka kuvaa medali ya shirikisho. Ushanielewa? Nimefika huko nimevaa, ninaona sawa.
kavalishwa taji huyo
Sasa huyu bwana mkubwa hana cha kunieleza na sina cha kujifunza kwake, kwa sababu kama ni mahitaji, kama mataji, kama ni mafanikio ninayo kuliko yeye.
bwana mwandishi nataka niulize kitu kimoja.
Hivyo bana, mimi ninachokisema yote na yote, naomba leo mtani akapambane.
Aliyekuja kwenye poti anacho kumbukumbu. Aliyekuja kwenye poti anacho kumbukumbu.
Ninaomba, namuombea akapambane, japokuwa asilimia ya kupata alama 3 leo mtani, siwezi kuwa mnafiki. Ana hata pointi moja hawezi kupata. Lazima niongee ukweli. Japokuwa jana kama mimi nitasema anapata, wakati jana niko naye bandani, TP Mazembe anapata goli la penalty, anasimama anashangilia, nitakuwa mimi ni mnafiki.
Mwandishi.
Na mimi leo niko pamoja na Waarabu. Mimi ni Mwarabu kwanza leo. Mimi leo ni Mwarabu. Mimi leo ni Mwarabu.
Achana. Saizi ameokoka.
Leo yeye apati alama 3.
Mimi namkubali. Kwa saizi ameokoka.
Hawezi kupata alama 3.
Umeona saizi ameokoka. Kipindi alikuwa anapokea wachezaji tunafungwa sisi anafurahi, ameokoka saizi. Saizi anataka uzalendo. Nimeshaona anataka mimi nisimame upande wao niwashangilie. Tawashangilia kama ni mtoto asiyejielewa. Umeelewa? Ila kwa sasa nataka niongelee mechi ya leo. Mnyama kapaa angani. Hayuko huko anachezea viungo vya bibi. Yuko huko anaenda kusaka kutuletea.
Tunisia kwenye uwanja bora kabisa.
Baba akatoka kaenda kutafuta ligi zidi kuwa bora
Umesikia? Sisi katika matamshi yetu tunaiombea timu yetu ifanye vizuri. Kufungwa ni sehemu ya mchezo, kushinda ni sehemu ya mchezo. Hatuingii na matokeo sisi.
kabisa.
Wala hatuambizani tunashinda 15 16. Hiyo 5-5 afu napata pointi moja ni kitu cha sisi hatuna. Tukifungwa tunajifunza, tukishinda tunashangilia. Unaona, tunaombea timu yetu ifanye vizuri, irudi na ushindi, Tanzania ipate furaha. Hawa ndugu zetu wanamaliza umeme wa mama sasa.
Kauli mbiu gusa achia, twende kwao.
Gusa achia pointi moja, mechi 4, pointi 4. Ile yenyewe bwana unapoteza muda kabisa yani.
Wewe una pointi ngapi?
Kwa leo unaona Simba inashinda goli ngapi leo?
Leo kwa maana ni timu. Wanaume 11 huku 11. Huyu anataka matokeo, huyu anataka matokeo. Shilingi yangu iko katikati, naomba Mwenyezi Mungu timu yangu ilete ushindi. Sitaki kusema sisemi kusema kwamba Simba ije na goli 15.
Na Mungu kashatusikia na kashatuona. Pointi tatu si muhimu. Na mvua imenyesha leo mara tatu.
Hapana. Tumesema Simba tunataka tutumie nguvu zetu sisi wenyewe. Tunapobeba ushindi tuuinue kwa nguvu zote.
Kachelewa.
Yaani unapoinua lile kombe kulipeleka juu ni nguvu zote, sio kwamba ili ilizi liniminya. Ndio maana Simba kipoteza poteza kihalali. Ila tukirudi humu ndani bwana wanachinja ng'ombe bwana. Mara mwisho niliona huko si kwa babu alikuwa anachinja ng'ombe kwa ajili ya machimbaji wa madini. Yalipotoka madini wakachinja ng'ombe afu ikoza zina chumvi. Kumbe na wenyewe huko wanafanya. Afu huo ni mpira. Kumvunja Simba ambaye ni Tanzania mwenzake. Hawa mpira hawana. Ila warudi nyuma watazame. Hizi ni timu zetu zote mbili. Tunataka tuchangie pointi ili vilabu vyetu viongezee thamani. Huku tumeshachukua ili maisha tunataka kwetu tuabue tulete fedha ya kigeni hapa. Ili mama aseme timu zangu zinafanya kazi. Mama milioni 5 yake anayoitaka ile ameweka thamani ya Simba mara 5, ndio maana kaeka kila goli milioni 5.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi naomba tu timu yangu ishinde. Timu yangu ishinde. Ila namwambia sana upendo kwa upendo wa dhati Ahmed Ally, semaji la taifa.
Miaka mitatu.
Yule bwana yule. Ila kuna kitu
Maji la kaka.
Sasa hivyo msingi kwa mnaongea sasa hivi.
we bwana, yule mtu kwanza akabeba jezi kapenda Kilimanjaro. Imepanda samani. Ila hao tuangalie kuja kuzindua katikati ya bahari watazama, tunaomba jeshi la polisi wawe makini nao. Kwa maana kwa kuiga tumeenda Chamanzi wakatuondoa, tumeenda huko anaenda kuanua. Bwana sio.
Sio.
Ndio hivyo.
Labda nikukumbushe kitu kimoja. Wanakaulia wanakuambia tu oh, tutawahamisha KMC. Uwezo wa kutuhamisha si KMC wale hawana. Ila kuna kuelekea sasa
Wataenda kufagia uwanja wa jeshi, wao wakachezea uwanja wa jeshi, kwa sababu watu wanapelekea sisi tunamaliza shughuli. Sisi hatuna masiala kabisa mzee, katika swala la ubingwa mwaka huu hatuna masiala. Sisi kwanza hatuna wachezaji wa kuna wachezaji wa kizee, sisi hatuna. Ndio ubaya ubwela, tumesafisha zile nani ngongo nani ngolika ngolika zote, tumeleta brand new.
Baya ubwela.
Brand new wapi?
Tumeleta brand new.
Maneno tu.
Yani hapa tumeleta watu wa kazi. Kazi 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 ya mtu lawama. Na ndio maana mpaka hapo unapoona sasa hivi mpaka mzunguko wa kwanza umeisha, tupo juu pale kama kawaida yetu. Na tukitoka huko tukirudi tutaendeleza majambo pale pale.
Mate mate mate.
Yani mpaka wataelewa. Na leo huko point 3 tunazichukua kama kawaida, tunarudi sisi nafasi ya kwanza. Yani kwanza waelewe kuanzia leo hii saa 1 mpaka ikifika saa 3:30 waangalie ratiba ya makundi. Wataona kabisa wazee wa ubaya ubwela tupo juu pale na tunaongoza kundi letu kama kawaida.
Bwana Kanebamba, wewe bakiza akiba ya maneno ili kwa ajili ya baadaye kuweza kuwasema vizuri watani kwamba umepata ushindi au umepata nini, tusubiri hiyo baadaye.
Kama ningekuwa na timu mbovu ningesema nibakize. Na ukisema kubakiza bakiza vitu vitachacha, hakuna kubakiza, sisi tunawapa.
Yaani liwezekano leo la leo baadaye.
Liwezekana leo lisingoje kesho, na biashara si asubuhi bwana, jioni mahesabu.
Kabisa.
Na ndio maana mpaka mzunguko wa kwanza umeisha wa ligi, si mahesabu yamemaliza. Na mpaka dakika hii mahesabu yetu umeyaona jinsi alivyo kwenye kundi letu. Nataka nimwelekeze na kwenye kundi, mimi kundi namaliza nikiwa juu nafasi ya kwanza. Lazima nikakae pale na heshima yangu endelee pale pale. Huko tunachukua point 3, tukitoka hapo tunakwenda kwa wale Bravo wale tuliwapiga hapa chuma kama kawaida, tunachukua 3, tukitoka hapo tunakuja tunamaliza, tunakuja kujaza uwanja. Na siku ile ya kwenda kujaza uwanja, na nakwambia kabisa ndugu mwandishi, uje utanikuta niko pale na familia yote iko pale, familia ya Bamba iko pale, tunaiangalia timu yetu, tunamaliza shughuli. Wala tuna matatizo.
Bwana, shukrani sana mzee.
Naitwa familia sana.
Tunashukuru sana.
Umetisha sana.
Baba, hii ndio mnyama.
Kama chizi.
Yaani ukiwa unashabikia mnyama, kuna kaarifani kanakuja moyoni, kanakwambia ni kama vile niko mbinguni. Kwa maana kule kuna Simba wa Yuda. Hadi nyimbo za gospel zimeimba. Ina maana imebarikiwa.
Na waelewe kitu kimoja, kwa Simba hii walevi watalala sana kwenye mabao, watakunywa sana pombe. Ubaya ubwela.